Neno la Bwana linatuambia hata kama nitanena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, mimi si chochote. Ni kama tu upepo unaovuma na kupita. Hata kama nitatabiri, nitatoa unabii na mambo niliyoyatabiri yakatukia, yani nikatabiri na nilichotabiri kikatukia, kama sina upendo hainisaidii chochote. Katika moyo wa mwanadamu, katika moyo wa mwanadamu ndani yake kuna shimo au tundu la kuhifadhi upendo. Kumbe mwanadamu ni lazima apende, maana ndani yake kuna shimo la kupenda, na asipopenda chochote, lile tundu linabaki wazi, na hivyo kinaweza kuingia kitu kibaya au ikaingia sumu, na ile sumu ikasababisha madhara kwa mtu huyo. Haya mambo matatu ni ya lazima kwa mwanadamu. Mfano, kuamini. Mwanadamu yupo duniani, ni lazima awe na kitu anachokiamini. Japokuwa maandiko yanasema kuna imani potovu na kuna imani ya kweli, lakini mwanadamu ni lazima aamini kitu. Asipokuwa na imani ya kweli, anakuwa na imani potovu. Asipomwamini Mungu wa kweli, ataamini kitu chochote, hata kiumbe chochote. Ndio maana wasiokuwa na Mungu wa kweli, wengine wanatengeneza, wanachonga hata mti, wanatengeneza sanamu ili tu waiabudu, wawe na kitu wanachoamini kwamba kinaweza kikawasaidia.